Sadaka sehemu ya 9. Mtunzi anaitwa Kalmas Konzo. Nambari zake ni 0744 970 447. Msimulizi ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo Mzee Madale alikuwa hospitali anastaajabu tu ni wapi presha ile alikuwa ameipata. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Au kuna kitu kilikustua mume wangu? Mkewe aliweza kumuuliza mumewe. Hapana mke wangu, na kuna mshtuko wote ambao niliweza kuupata. Yaani nashangaa tu, sijui ni kwa sababu gani imekuwa hivi. Mzee Madale alijivungavunga mbele ya mke wake, ingawa alikuwa anafahamu fika ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemfanya zirai. Alikuwa anajua kabisa Mzee Madale. Basi inawezekana ni mwili wako ulikuwa umechoka tu. Inawezekana kabisa mke wangu. Bana, kwa siku hizi mbili tatu za nyuma nilikuwa najisikia mwili mchovu sana. Sasa itakubidi upunguze kufanya kazi mume wangu, na wewe unapumzika pia muda mwingi. Sasa hauone kama nikipunguza kufanya kazi itakuwa ni hasara sana mke wangu? Kazi ndio inayotufanya tuwe hivi. Mzee Madale alizungumza vile. Sawa mume wangu, lakini ni lazima pia ujali afya yako. Ni lazima ujali afya yako kwanza mume wangu, kwa sababu unaweza kuondoka hata duniani na kuziacha kazi zikawa bado zipo. Kazi huwa haziishi mume wangu. Mke wake alizungumza vile kwa msisitizo mkubwa sana. Sawa, nimekuelewa mke wangu, nitajitahidi sana kupunguza. Mzee Madale alizungumza vile, na mara baada ya maongezi hapa na pale, hatimaye mke wake aliondoka kwenda kufuata chakula. Huko nyuma Mzee Madale alibaki akiwa na mawazo makubwa sana kutokana na kile ambacho kilikuwa kimemtokea, na mpaka muda ule hakuwa akijua kabisa mustakabali wa maisha yake, kwa sababu mbuzi ule alikuwa amemtisha sana. Alikuwa ajui Mzee Madale. Ujio wa mbuzi ule wa ajabu katika maisha yake ulikuwa umeleta kidonda katika moyo wake, kwa sababu sasa Mzee Madale hakuwa akiona furaha kabisa katika maisha. Muda wote alikuwa anatawaliwa na mawazo mazito na mengi sana kuhusiana na mbuzi ule. Vitisho vya yule mbuzi vilimfanya abaki njia panda na asielewe kabisa na kitu gani afanye. Alikuwa ajui afanye nini Mzee Madale. Alikuwa anawaza sana, na kwa ufupi Mzee Madale alikuwa amechanganyikiwa. Na mara baada ya kulazwa kwa siku moja mbele, hatimaye Mzee Madale akaruhusiwa kutoka hospitali. Kwa sasa alikuwa mzima kabisa na alikuwa tayari kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Sasa Mzee Madale ilimbidi aanze kufikiria mikakati ya kupambana na yule mbuzi, kwa sababu hakujua kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa amepanga kumfanyia. Hakutaka kabisa kuvipuuza vitisho vya yule mbuzi, alikuwa amepanga kukabiliana navyo. Yalikuwa ni majira ya mchana. Mzee Madale alikuwa ametingwa na kazi nyingi sana ofisini. Siku hiyo ofisi yake ilikuwa na mrundikano wa kazi nyingi. Ilikuwa ni kwa sababu takribani kama siku 4 hivi ya kuwepo ofisini. Kwa hivyo kulikuwa na viporo vingi sana vya kazi, na alikuwa anatakiwa kuvimaliza viporo hivyo vyote kwa sababu yalikuwa ni majukumu yenye umuhimu sana katika ofisi yake. Ilikuwa ni majira kama ya saa 8 za mchana. Mzee Madale alikuwa ameanza kuhisi njaa, na hapo ndipo aliamua kwenda kwenye hoteli ambayo ilikuwa karibu kabisa na ofisi zake. Lengo lilikuwa ni kulitibu tumbo lake ambalo kwa sasa lilikuwa likileta fujo sana ya njaa, na alikuwa anahitaji kwenda kula. Hakutaka kabisa kwenda nyumbani kwake kula kwa sababu alijua kwamba atachelewa na atashindwa kumaliza vile viporo vya kazi. Akiwa hotelini aliagiza chakula chake cha bei ghali. Alianza kula kwa haraka kidogo kutokana na njaa pamoja na haraka aliyokuwa nayo, na mara baada ya muda fulani Mzee Madale alikuwa ameshakwisha maliza chakula kile. Alikuwa ameshamaliza kula tayari chakula. Ni wakati akinywa juisi yake iliyokuwa kwenye glasi ndipo macho yake yalipomwona mwanamke mmoja mrembo akija kwenye meza ambayo alikuwa amekaa. Alimuona mwanamke. Habari yako kaka? Mwanamke yule alimsabahi Mzee Madale mara baada ya kuketi katika kiti ambacho kilikuwa tupo kabisa katika meza ile. Salama tu, Mzee Madale alijibu salamu ile huku akiwa anaendelea kunywa juisi ile. Kuna jambo lilimshangaza sana Mzee Madale kuhusiana na yule binti mrembo. Mwanamke yule hakuagiza chochote na badala yake alikuwa akimtazama usoni Mzee Madale bila hata kupepesa macho. Alikuwa anamtazama sana mzee.
Alikuwa anastaajabu sana mzee Madale. Dada, dada vipi? Mbona unanitazama sana au umenifananisha dada? Mzee Madale ilibidi kumuuliza yule mwanamke. Kwani ni kosa mimi kukutazama? Yule dada naye alimjibu mzee Madale kwa kumuuliza swali. Mzee Madale ikambidi akae kimya kwa sababu hakutaka kabisa shari kwa wakati ule. Wakati akiwa anaendelea kumtafakari yule mwanamke, ghafla kuna jambo likamtokea ambalo likamfanya mzee Madale atamani anusurike fahamu kwa mshtuko. Mwanamke yule taratibu alianza kubadilika maumbile yake na kuwa mbuzi. Alianza kubadilika. Mbuzi yule alicheka kicheko kikali sana ambacho kilimtisha sana mzee Madale. Alikuwa anastaajabu sana mzee. Mzee Madale alipiga kelele huku akiwa anatoka mbio mle hotelini. Watu walimshangaa sana mzee Madale na walikuwa wanahisi huenda alikuwa ndio anaanza kueuka. Walimshangaa sana mzee. Mzee Madale alikuwa anafahamika na watu wengi sana. Hii ilikuwa imetokana na utajiri mwingi sana ambao alikuwa nao. Utajiri ule ndio ulimpatia umaarufu na kumfanya ajulikane karibu kila kona ya jiji la Kano. Watu waliomuona mzee Madale kwa wakati ule pale hotelini akiwa anakimbia walishindwa kabisa kuelewa ni jambo gani ambalo lilikuwa limemkuta. Walishangaa sana kumwona mzee Madale akikimbia huku akiwa anapiga kelele akimtaja mbuzi. Walishangaa kwa sababu huyo mbuzi hakuwepo pale hotelini na pale kwenye meza alikuwa amekaa mwenyewe. Mara baada ya watu kuwaza sana, waliweza kuhitimisha kwa kudhani kwamba huenda wenda wazimu ulikuwa umeanza kumnyemelea mzee Madale, ingawa hawakupenda kabisa kuamini hilo. Mzee Madale aliendelea kutimua mbio huku akiwa anapiga kelele. Kule nyuma hotelini alikuwa anaendelea kusikia sauti ya kicheko cha mbuzi ikiwa inasikika. Alikuwa anaendelea kusikia vile. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda.